السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وهو محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من عرب، وعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. وله من العمر 63 سنة، منها 40 قبل النبوة، و23 في النبوة. نبئ اقرأ وأرسل المدثر، هو محمد بن عبد الله. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Na ndugu zangu katika imani, katika siku ya leo tumehudhuria, ambayo tumehudhuria kwa lengo la kusikiliza Al-Quran. Qur'ani ambayo kuna mwanazuoni anaeleza, anasema man arada ad-dunya fa'alayhi bil-Quran, wa man arada al-akhirah fa'alayhi bil-Quran, wa man aradahuma man fa'alayhi bil-Quran. Man arada ad-dunya, mwenye kutaka dunia, fa'alayhi bil-Quran, basi asome Qur'ani. Wa man arada al-akhirah, na mwenye kuitaka akhira, fa'alayhi bil-Quran, aisome Qur'ani. Wa man aradahuma man, na mwenye kuvitaka vyote viwili dunia na akhira, fa'alayhi bil-Quran, basi aisome Qur'ani. Wa man aradahuma man fa'alayhi bil-Qur'ani, mwenye kuvitaka vyote viwili asome Qur'ani. Ukitaka dunia, ukitaka akhira, soma Qur'ani. Ukitaka akhira, soma Qur'ani. Ukitaka dunia, soma Qur'ani. Qur'ani ndo msingi. Muislamu yoyote ni wajibu kwake kuisoma Qur'ani na kuielewa vizuri. Kila mmoja hapa anaisoma Qur'ani. Kila mmoja, hata mimi vile vile nasoma Qur'an. Na nina mwalimu ananifundisha Qur'an. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alisoma kwa Jibril. Zakahu fi muallimihi faqal allamahu shadidul quwa. Allah amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwalimu wake akasema allamahu shadidul quwa. Muhammad huyu Rasulullah anafundishwa na mkali mwenye nguvu Jibril. Na alianza kumfundisha pale ambapo Mtume alipokuwa katika Jabal Hira. Mtume anaulizwa, alipojiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaambiwa iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Mtume alieleza fa akhadhani faghattani, Jibril akanishika kisha akaniminya, thumma arsalani, kabla ya kuniacha hatta balagha minni jahla, mpaka kanifikisha mwisho wa uchungu. Thumma arsalani, kisha kaniacha mara tatu hivyo hivyo. Kisha akaja kufundishwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, amemuumba mwanadamu kwa fadhila damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi, ambaye allama bil qalam, amemfundisha kwa sita msaada qalam. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu chungu elimu na akapata ilmu. Inshallah kwa machache nisiendelee sana kutokana na muda, niishi hapo kusema billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah.
Jamani, ili tukaswali Tumalizie diwani wetu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sharifu, hebu njoo hapa kidogo. Tumsalie Mtume. Ukimlea mtoto kwa mtindo huu, wewe ni pepo tu. Tumsalie Mtume.
Allahumma
Ila ukimlea kwa mambo yale mengine ya mchezo ovyo ovyo, wewe ni moto tu.
Wamekaa pale msikitini
Mimi niwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awapeni baraka.
wakasema naye Sharifu akapate soda. Pale msikitini wamekaa wakasema naye Sharifu apate soda.
Muhadhara huu na mpeni salamu ndugu yangu anayetoa sadaka katika Nyoro, basi tuko naye pamoja, Mungu amjalie sana.
Inshallah.
Lakini nilikuwa na tathmini watoto waliojaa hapa wote wote mmeshinda. Aliyoshinda ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote mko vizuri. Kazi ni kujitahidi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale unapojikwaza kwaza basi paweze kunusurika. Lakini hebu jitathmini sasa, mpaka mwezi wa 12 uko wapi? Niliona pale Dodoma pale unakabidhiwa mtu nyumba na funguo zake, nyumba na vyumba vyake vitatu na kila choo kila kitu kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Kanyola abahatishi sadaka zake kaamua kuzitupa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi niwashukuru sana, Mungu ajalie sana, na pale ulipopunguza basi Mwenyezi Mungu ajazilieni sana. Karibuni sana. Mimi ndio mheshimiwa diwani wa kata hii Mohamed Abubakari Makengwa. Naomba sana na Sharifu wangu wewe, Mungu akujalie sana inshallah. Karibu sana Songe, ujisikie uko nyumbani kwako. Asante sana kwa kusikiliza.
Kutoka hapa tunakwenda hapo nani?